Njia, nitakuwa mtumishi wa Mungu na rafiki wa wanadamu.
Sheria,
Kushika somo la asubuhi na kuomba, kufanya bidii katika mambo yote, kutunza mwili wangu, kuwa na moyo safi, kuwa na adabu na utii, kuheshimu nyumba ya Mungu, kufurahi daima, kufanya kazi ya Mungu.
moto,
Kwa maana upendo wa Kristo unibidisha.
kusudi,
Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote katika kizazi changu.
lengo,
Kuokoa kutoka dhambi na kuongoza katika utumishi.
Kiapo. Kama mtafuta njia, naeni kwa Bwana, naeni kutetea chama, kukilinda chama, nitaonyesha njia kwa njia ya matendo, usemi na mwenendo, nikinua Mwokozi.
Kama mtafuta njia, naahidi kwa Bwana, naahidi kutetea chama, kukilinda chama, nitaonyesha njia kwa njia ya matendo, usemi na maneno, Nikimwinua Mwokozi.
Bwana saidie.
Bwana nisaidie.
Amen.
Amen. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Ndugu wa kambi, iliyoko mbele yenu ni nembo ya tafuta njia iliyo na pembe tatu inayowakilisha Utatu Mtakatifu. Yenu
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8 inasema, kwa maana kwa watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho, na watatu hao
ni umoja. Nasema na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Nasema na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Karibuni.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Adamu asema, tazama mwana kwa mbali na Bwana Yesu, lakini si sasa, na mtazama yeye, lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, kama zikipita pambazuko likaja. Wenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Hayawi hayawi, lakini mwisho huwa hatimaye Yesu kuzaliwa Bethlehemu ya Yahudi, wafalme na watu wote duniani. Maswali yakaanza.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, Yesu ni nani?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yesu Mungu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu mmoja kati ya Utatu Mtakatifu, Yesu Mwokozi wetu, na pia Yesu ni mwanadamu. Yapo mafungu katika Biblia yanathibitisha hayo. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yesu ni Mungu. Mathayo 1:23 inasema, tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao atamuita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yesu mwana wa Mungu. Mathayo 1 mstari wa 16 hadi 17 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Yohana 1 mstari wa 11 hadi 13 inasema, naye alipofika kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali waliopokea aliwapa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya watu, bali kwa Mungu. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yesu moja kati ya Utatu Mtakatifu, Yohana 10 mstari wa 30 inasema, mimi na Baba tu mmoja.
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yesu ni Mwokozi wetu. Yohana 1 mstari wa 29 inasema, siku ya pili yake na muone akija kwake akisema, tazama na mwana mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, yuko wapi?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Yuko mbinguni. Marko 16 mstari wa 19 inasema, basi baada ya Bwana Yesu kusema nao, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, anafanya nini?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, atakuja lini?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume. Atakuja lini? Hatujui. Mathayo 24 mstari wa 36 hadi wa 37 inasema, walakini habari za siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Kama ilivyokuwa siku zake Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake mwana wa Adamu. Lakini alituachia ishara na dalili za kuja kwake na za mwisho wa dunia. Mathayo 24 mstari wa 3 hadi wa 14 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, na nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, hayo haina budi kutokea. Kwa maana taifa wataondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Watatokea manabii, ndipo watakapotokea manabii wengi waongo, nao watawadanganya wengi. Na tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Mwenye masikio.
Mimi
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Je, atakuja kwa kujificha?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
hata kuja kwa asili, kila jicho litamwona, waovu na watakatifu. Ufunuo 1 mstari wa 7 unasema atakuja kwa asili, kila jicho litamwona, na wale waliomchoma na kabila zote za dunia wataombeleza kwa ajili yake. Naam.
Amina. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Anakuja kufanya nini?
Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Anakuja kumlipa kila mtu sawa kazi yake. Ufunuo 22 mstari wa 12 na 13 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Mimi Alfa na Omega, mwanzo wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.
Oh, ni furaha ajabu siku ya Yesu atakapokuja kumlipa kila mtu sana kazi yake. Na tena Yesu atakapokuja atakomesha vita, njaa, magonjwa, wala maombolezo hayatakuwepo tena. Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa 8 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya kushuka kutoka juu mbinguni kwa Mungu, ukiwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na watu wake, na atafanya maskani kati yao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa Mungu wao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala maumivu, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na afanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika kwamba maneno haya ni amini na kweli. Mwenye masikio.
Nasikie. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume. Mimi mtoto wa Pathfinder, nipo Bwana nitume.